Amma ba'd, yaqulu almuallif rahimahullah, babu wujubu silatu rahimi, mlango wa kulazimika kwa kila mmoja wetu kuunga kizazi. Silatu rahimi si khiari, kuunga kizazi ni wajib, ni lazima, na usipounga kizazi basi wewe tayari umekata kizazi, na mwenye kukata kizazi amemkata Allah. Ukikata kizazi umemkata Allah. Katika hadithi sahih iliyopokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala khalaqa Allahu al-khalqa, Mwenyezi Mungu aliumba viumbe, akaumba viumbe vingi sana. Alipomaliza kuumba viumbe, falamma faragha min, alipomaliza kuumba, qamatir rahimi, kilisimama kizazi. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba wanyama, kaumba kila kitu. Alipomaliza kuumba viumbe hivi, qamatir rahimi, kilisimama kizazi. Kizazi ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqal, kizazi kikasema, ma, yani kama ile ah, mbona. Qalat hadha, kizazi kikasema neno hili kwa ushingo, ah, yani kwa huzuni. Mtume asema qalat hadha, kizazi kikasema hizi, kikasema maneno haya, ikasema hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a. Kasimama mbele ya Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, kisimamo hiki nilichosimama hapa mbele yako ya Rabbi ni kisimamo cha mwenye kujilinda na mwenye kunikata mimi kizazi. Kizazi cha huzunika. Qala, Mwenyezi Mungu akakijibu kizazi akakwambia, akakiambia kizazi, ala tardhaina, wewe kizazi huridhiki? Usiwe na wasiwasi. Ala tardhaina, kizazi huridhiki? An asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, ni muunge atakayeunga kizazi, atakayeunga kizazi ataungwa na Mwenyezi Mungu. Wa aqta'a man qata'aki, na ni mkate awe amejikata na mimi yule ambaye atakayekuwa amekata nini? Amekata kizazi. Qalat, kizazi kikajibu, kabla sisi hatujaumbwa, kizazi chajilinda na Mwenyezi Mungu na mwenye kukata kizazi. Qalat, kizazi kikajibu kumjibu Mwenyezi Mungu, bala ya Rabbi, bala ya Rabbi, nakubali, nataka hivyo ya Rabbi, niko tayari umkate anayenikata mimi na umuunge anayeniunga mimi kizazi. Mwenyezi Mungu akatoa certificate na go ahead kwa amri kama hii, kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema qala fadhaliki laki, Mwenyezi Mungu akamwambia kizazi hilo na kumilikisha mimi, hukumu hiyo ndivyo ilivyo. Atakayekata kizazi basi amekatwa na Allah, na atakayeunga kizazi basi ameungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala Abu Huraira, kisha Abu Huraira akasoma hadithi hii, akalipomaliza kuelezea hadithi hii akasema, iqra'u in shi'tum, someni hadithi hii, imo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, iko katika surati Muhammad aya ya 22. Kwa hiyo mwenye kuunga kizazi Ataungwa na Allah. Wewe ukiwa wataka kuungwa na Mwenyezi Mungu, basi unga kizazi chako. Na ikiwa wewe hutaki kuungwa na Mwenyezi Mungu, unataka kujiweka mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, basi wewe kata kizazi na Mwenyezi Mungu naye atakukata. Hadithi hii ndiyo mafuhumu iliyofahamisha maana ya mwenye kukata kizazi atapata tukio kama hili. Hadathana Kulayb bin Manfa'a qala qala jaddi, asema babu yangu, ya Rasulallah. Babu yake Kulayb alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulallah, man abar, ni nani nimtende wema katika kuunga kizazi? Ni nani ninayefaa kumtendea wema zaidi? Qal, Mtume akamwambia ummak, mtu wa kwanza unaofaa kumtendea wema ni mamako, ambao kwamba wa abak, na babako, ambao ulama wanasema lao watasimama wawili, baba na mama. Kwa hadithi hii wakuitwa watu wawili, na watu wawili wakuitwa kwa haja na dharura ambayo kwamba inaowahusu, si kwa ushindani wala si kwa kupingana wala si kwa kunini, kwa haja. Baba akwambia mwanangu, ndoo Malindi leo, mimi nitaka unifanyie kadha na kadha. Na mama akwambia mwanangu, ndoo Nairobi leo, nataka unifanyie kadha na kadha. Ulama anakwambia madamu wote ni dharura na dharura ziko sawa, kwa hivyo unaofaa kumtanguliza mwanzo ni nani? Ni mama. Wende kwa mama kwanza, na utakuwa hujafanya makosa, kwa sababu mama ni haki zaidi kuliko nani? Kuliko baba. Man abar, ni mtu gani afaa nimtendee wema zaidi, nimtangulize mwanzo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba kama ummak, kwanza ni nani? Mamako. Wa abaka, kisha nani? Ni babako. Wa ukhtaka, na ukhti yako. Wa akhaka, na ndugu yako. Angalia, ukht ametangulizwa kuliko nani? Kuliko ndugu. Wa ukhti katika kumtendea wema yataka yeye umuunge zaidi, umtendee wema zaidi, umweke mbele zaidi kuliko hata nani katika kumtendea wema, kuliko hata ndugu yako wa kiume. Ukhti anafaa kutendea wema zaidi, kwa sababu ni masuhulia yako wewe zaidi kuliko hata ndugu yako. Umtangulize ukhti yako. Wa akhaka, na ndugu yako wa kiume. Wa maulaka, na maula wako, ule mtawala wako ule mtawalia, kama ni mtumwa au kama ni mtumwa ambao kwamba tayari ulikuwa ushamwata hur, lakini madamu kuna neno la utumwa kwake, huyu ndo anaitwa maulaka. Alladhi yali dhalik, ambao alladhi yali dhaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwatendea wema hawa si khiari, haqqun wajibun, ni haki iliyokuwa ni lazima, ni faradhi kuwatendea wema, si khiari kwamba nikitaka, ni wajibu. Wa rahimun mausula, na ni wajibu mtu kuunga kizazi chake, awe ni mwenye kukiunga. Kwa hivyo kutendea wema ndugu zako, kuwatendea wema mamako, babako ni haqu wajib, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukienda katika hadithi nyingine ya kuunga kizazi, ni hadithi ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa da'wa yake alipokuja kulingania katika ardhi ya Makka, la ilaha illa Allah, da'wa ya kwanza aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa andhir ashiratakal aqrabin, kwanza anza na jamii yako wa karibu, sababu hao ndio wenye kizazi na wewe, kuonyesha umuhimu wa kizazi. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya kama hii katika hadithi hii ya Abi Huraira, asema Abi Huraira, lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, wa andhir ashirataka al-aqrabin, walinganie wahofishe na adhabu ya Jahannam Wabashirie na pepo ya Mwenyezi Mungu, ashiratakal aqrabin, watu wako wa karibu. Ilipoteremka aya hii, Sayyidina Abi Huraira katika hadithi hii asema, qama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'amma wa khassa, akawalingania watu wake kwa umum na akawalingania watu wake kwa kuwahusisha fardia, mmoja baada ya mmoja. Alisimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanada, akanadi akasema, ya bani Ka'b bin Lu'ay, e bani Ka'b bin Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar, jiepusheni nafsi zenu na moto, ateni kuabudu masanamu, fuateni maneno haya katika imani ya la ilaha illa Allah, anqidhu anfusakum minan nar. Banu Lu'ay ni katika Makureshi. Makureshi walikuwa, Kureshi ndio tandu mkubwa, lakini chini yake kulikuwa na Banu Lu'ay, Banu Hashim, Banu al-Muttalib, Banu Abdu Manaf. Wote hawa walikuwa chini ya nani? Ya kabila la Kikureshi. Ni matumbo ya kabila la Kikureshi. Ulama wanayahesabu yale matumbo, yako matumbo karibu 8 au 9, ambayo yote ni matumbo yako chini ya kabila la Quraish. Haya ni matumbo yako chini ya kabila la Quraish. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanadi tumbo baada ya tumbo katika makabila ya Quraish, akiwaambia ya bani Ka'b bin Lu'ay anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abdi Manaf anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Hashim anqidhu anfusakum minan nar, ya bani Abdul Muttalib anqidhu anfusakum minan nar. Kisha akasema ya Fatima bintu Muhammad, e Fatima mwanangu, anqidhi nafsaki minan nari, jiokoe nafsi yako ewe Fatima na moto. Fa inni la amliku laki min Allahi shay'a, mimi wewe Fatima siwezi kukutetea na chochote kwa Mwenyezi Mungu, siwezi kumiliki chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani siwezi kumiliki uongofu wako, kukuongoza, siwezi kumiliki chochote na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bibilaliha, isipokuwa tu mujue nyinyi Makureishi nyote kwamba mimi nina ukaribu na nyinyi wa kizazi, basi nitajaribu kukiroesha kile kizazi kwa uroesho unaofaa kuroweshwa kizazi. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya tashbihi ya kukifananisha kizazi na ardhi. Ardhi inapopata maji huzaa natija, ikatoka miti na miti ikatoa matunda, na matunda yale watu wakanufaika na matunda kama yale, na wakapata natija ya miti kama ile kwa kupata maji ardhi kama ile, watu wakanufaika. Kwa hivyo na kizazi ni lazima kirutubishwe kwa kutendewa wema, kwa kuunga, kwa kusaidiana, kwa kuungana, ndo kizazi kirutubike, watu wapate kuwa karibu, wapate kuwa na mahaba. Thamara ya kukurewesha kizazi, kukurowesha, yani kukitendea wema ndugu zako, dada zako, maami zako, mashangazi, ukawatendea wema ni kurutubisha kile kizazi. Matunda yatakayozaliwa ni arrahma, ni huruma, kuhurumiana, almahabba, kukuza yale mapenzi katika kizazi kile. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia lugha kama hii akasema, ghaira anna lakum, isipokuwa hakika mimi kwenu nyinyi, rahiman, nina kizazi, kizazi hiki mimi saabulluha bibilaliha, nitakirowesha kwa mrowesho wa kuzaa matunda ya mapenzi na huruma. Na ndivyo alivyokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad amwambie mwanawe Fatima kwamba mimi siwezi kukusaidia na chochote, mwenye kuweza kukusaidia ni amali yako. Kila mtu atasaidiwa na nini? Na amali yake na imani yake.
Na hii iko wazi kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kisa cha wanawake wawili, mraata Nuhin wa mraata Lut. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhin wa mraata Lut, mwanamke wa Nabii Allah Nuh na mwanamke wa Nabii Allah Lut. Mwenyezi Mungu asema kanata tahta abadaini min ibadina salihin, hawa walikuwa chini ya waja wa Mwenyezi Mungu wawili wema, tena ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu asema falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, haikuwasaidia chochote kwamba wao ni wake wa Mwenyezi Mungu, bali wataambiwa siku ya Kiyama dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, ingieni motoni pamoja na wake wawili wa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali potelea mbali masala ya kwamba huyu ni mke hana kizazi. Mke si katika kizazi chako, mkeo hayumo katika kizazi chako, mkeo yumo katika asihru walhumuma. Familia ya mkeo haiingii katika kizazi chako, si rahimi yako ile. Rahimi yako ni watoto wako, na yeye rahimi yake ni watoto wake, lakini mkeo anaingia katika masala ya uke na asuhuria, ukwe, familia yake, walhumuma, na ushemeji. Arrahimi ni watoto, maami zako, mashangazi, wale ndio wanaingia katika kizazi. Masala haya yako wazi kwa ulama kwamba je, mke wa mtu anakuwa ni katika kizazi chake? Ulama wanasema la, yule anakuwa katika hukumu ya uke, na kizazi cha ule mke hakiwezi kuwa ni kizazi chako, bali kitakuwa ni katika ukwe na katika ushemeji, haingii katika kizazi. Kizazi ni kila alozalikana na wewe kwa nasaba. Mke hajazalikana na wewe kwa nasaba, ataingia katika upande wa ukwe na ushemeji, familia yake na watu wake. Tayib. Sasa hili la wake wawili wa Nabii Allah Nuhu na Nabii Allah Lut, hawa hawaingii katika rahimi, kizazi cha mitume wawili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini liko la kizazi pia ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa katika nasaba na katika kufaidika au kusaidika na matukio ambayo kwamba ilikuwa ni gharka ya kuangamizwa umma uliokuwa wakati wa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Mtoto wa Nabii Allah Nuhu alayhi salam, huyu ni kizazi, ni mtoto wake tu, ni rahim. Nabii Allah Nuhu alipomwona mwanawe yuangamia, yuogelea katika maji, kusikitika ile huruma ya ubaba, kama ya bunayya arkab maana, e mwanangu, utazama na wewe, njoo upande pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia nini? Innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyu si katika watu wako. Kwa sababu nini? Yeye amali yake si njema, hana amali mzuri, hajakukubali na kukuandama na kufuata kwamba wewe ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bwana mtume hapa wanadia Makureish, kuambia Makureish, mimi siwezi na Fatima mwanawe, siwezi kukusaidia kwa Mwenyezi Mungu ikiwa hutajiokoa mwenyewe nafsi yako na moto wa nini? Anqidhi nafsaki, jiokoe nafsi yako mwenyewe kwa matendo yako na amali yako na moto wa Jahannama. Kwa hivyo ikiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hatakuwa chini ya la ilaha illa Allah hataiokoa mwenyewe nafsi yake, kwa hiyo bwana Mtume Muhammad amewaekea wazi kwamba yeye hawezi kukuokoa. Iko shafaa, mlango mzima wa shafaa ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaa kwa bwana Mtume itakupata wewe kulingana na imani yako, itakupata wewe kulingana na matendo yako, ndio shafaa ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakupata. Na kuna shafaatul udhma ambayo hii itawapata wote. Shafaatul udhma ni ile shafaa ya watu kukubaliwa kufanyiwa hisabu. Mtu aona yeye wateseka, kama inavyosema miaka 40 watu wako katika yaumul qiyama, watu wataka watamani wafike kwenye hisabu, wafanyiwe hisabu, watakwenda kwa mtume baada ya mtume, Kwa Nabii Allah Ibrahim, kwa Nabii Allah Nuh, kwa Nabii Allah Idris, kwa Nabii Allah Suleiman, kwa Nabii Allah Yahya. Watakwenda mtume baada ya mtume. Kila wanapokwenda kwa mtume, mtume asema la, mimi nilikuwa na kasoro kadhaa na hii naona ni khalal, siwezi kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona hii ni aibu kwangu kumkabili Mwenyezi Mungu. Mpaka mwisho watakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shafaatul uzma, ili watu waweze kufanyiwa hisabu zao. Na baada ya hisabu kuna watakaopata shafaa ya fardia ya mmoja baada ya mwingine kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote hawa ni wale ambao walijaribu wao kujiokoa nafsi zao na moto wa Jahannam, kuingia chini ya la ilaha illa Allah. Licha shafaa ya Bwana Mtume, kuna shafaa hata ya mama kwa mtoto wake, kuna shafaa hata ya mtoto kumshafaia nani? Mzazi wake. Kuna shafaa hata ya swala kumshafaia yule alikuwa akiswali. Kuna shafaa ya Qur'ani kuwashufaia waliokuwa kuisoma Qur'ani. Kuna shafaa ya somo, ibada hizi zitakuja kukuombea, lakini hazitakuombea ikiwa wewe hukuzifanya, zitakuombea ikiwa wewe umefanyaje? Umezifanya hizi ibada. Baba mama atapewa nafasi ya shafaa kumshufaia mwanawe, mtoto atapewa nafasi ya shafaa kumshufaia wazazi wake, lakini ikiwa kunao njia ya ule mtoto kumshufaia mzazi, mzazi alikuwa hajali wala hako katika la ilaha illa Allah, utamshufaia vipi mzazi kama huyo? Ni lazima wewe mwenyewe kwanza, anqidhi nafsak minan nar, ujiokoe nafsi yako kutokamana na moto, uingie chini ya la ilaha illa Allah, kwa sababu kila Muislamu ataingia peponi. Muislamu ataingia wapi? Peponi. Na kuna Waislamu ambao wataingia peponi direct bila kupitia motoni, na kuna Waislamu ambao ni mausat, hawa wataingia motoni biqadri dhunubihim, kwa kadri ya nini? Ya madhambi zao, waadhibiwe kadri ya madhambi yake, kisha ndo atoke. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Muislamu, angalia kadri ya madhambi yako yako kiasi gani, jipime nafsi yako ujue kadri unavyopandamanisha madhambi, basi ndio kadri utakavyoketi wapi? Utakavyoketi motoni. Kalima ya la ilaha illa Allah itakutoa motoni mwisho, lakini ujue moto huu sio moto tunaozungumzia hapa, sio moto huu ambao tuko nao hapa katika nini? Katika ulimwengu. Ni moto ambao sifa zake ni kubwa mno, ni moto ambao ni mkali mno kiasi ambacho kwamba lao itaanguka au itadhihiri katika ulimwengu kama huu, qadru nuwat, kadri ya koko ya tende katika ulimwengu kama huu, basi kila kilichoko ulimwenguni kitayayuka kwa ukali wa moto wa nini? Wa Jahannam. Lao kutatolewa vazi la mtu wa motoni liletwe katika ulimwengu kama huu, basi kila kitu kitaungua kwa harufu mbovu na uzito na joto la ile nguo ya mtu wa nani? Ya mtu wa motoni. Hizo ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sio moto huu tuliouzoea, huo ni moto tofauti ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa kuwaadhibu wale ambao ni mausat na wale ambao ni makafiri. Ambao ni makafiri wataingia motoni khalidina fiha abada, kama ilivyokuja katika Suratul Bayyina, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika hum sharrul.